Bwana mtazamaji wa Ben TV Media pamoja na Mfalme wa Soka, kawaida yetu sisi ni kukuletea zile matukio mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Leo tunafahamu kama kawaida yetu sifikapo majira kama haya tunahakikisha kwamba tunakupa zile updates zote ambazo zimetokea siku nzima. Niko na David hapa, Friji Bovu. Mimi naitwa Ben Talented. Tuungane. Bwana brother, vipi?
Habari fresh.
Bwana, katika miongoni mwa vitu ambavyo kabla tujaendelea, kuna hii sauti nataka ni tumsikilizishe hapa msikilizaji na mfuatiliaji wetu.
Jamani, vipi?
Hebu asikie vizuri hii.
Mambo vipi? E bana, niko njiani ndo nakaribia karibia Pangani kwenda kumuunga mkono ndugu yetu Awesu, ndugu yetu Awesu ambaye ana jambo lake la kupokea mwenge.
Huyu Haji Manara. Haji Manara.
Sasa niko hapa njiani, ndo njia kutoka Tanga kuelekea Pangani. Naona huko mitandaoni kumechafuka huko, nasikia kuna mahali watu wanatumatuma visimu, wanapiga piga visimu kidogo, kutumatuma vimeseji.
Mtandaoni.
Tahadharini, tahadharini, hii sio mechi ya kitoto. Tahadharini, natoa tahadhari, tusitafutane ubaya jamani.
Huyu ni Haji Manara. Sasa sikuishia hapo. Upekuzi wangu bwana ukaenda paka kwenye peji ya Edo Kumwembe. Huyu ni mchambuzi nguli kabisa hapa Tanzania. Akaposti picha ya fedha bwana na kuandika kwamba hivi ni kweli, lakini kwa nini pesa tusipeleke kwa wachezaji wa maana kule Afrika Magharibi na Amerika Kusini? Kwa nini tusianze mambo ya kununua wachezaji wa timu pinzani? Nahisi kama mambo yamepitwa na wakati. Hii posti ambayo ameiposti hapa Edo Kumwembe ina comments 400. Lakini sikuishia hapo, upekuzi wangu bwana. Nikasema mimi ni nani? Nikaenda kwenye akaunti ya Privadinho ambaye Priva bwana akaposti X, mtandao wa X yani Twitter. Okay. Huyu ni Wilson Huruma, huyu ni mtangazaji pale EFM, mtangazaji mwenzetu bwana. Akaposti kusema kwamba halafu kama wewe ni kiongozi umetumia pesa nyingi kwenye usajili wa kocha bora, wachezaji na pre-season, na bado unampigia simu mchezaji wa timu pinzani unampa pesa acheze chini ya kiwango, tambua kwamba wewe ni kiongozi dhaifu mno kuwahi kuishi. Bwana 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 bwana. Hebu niweke kwanza chini alafu tuanze hapo. Kauli tatu tata kwa siku hii ya leo. Tukianza na Haji Sunday Manara, tukianza kwa Edo Kumwembe, tukianza pia na Wilson Huruma. Kauli tatu tata kuelekea dabi tarehe 20. Tunaanza na nani hapo?
Hii kwanza ilianza kwa Wilson Oruma, baadaye nikaiona Haji Manara naye akaposti ameongea, baadaye nikamwona Edo Kumwembe pia ameongea, lakini pia baadaye nikamwona Privadinho naye pia ameongea. Dabi na mambo mengi sana, na ndio maana nilisema kwamba dabi nje ya uwanja inachezwa sana, na dabi haiishii tu uwanjani katika dakika 90, lakini dabi inachezwa nje ya uwanja pia. Ndivyo ambavyo mambo yamekwisha anza kuonekana, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo inapofika dabi inavyokaribia, wachezaji huwa wananyang'anywa simu zao. Yaani ikibaki tu wiki moja kuelekea dabi ya Kariakoo, wachezaji huwa walikuwa wananyang'anywa simu zao, simu zinahifadhiwa mpaka dabi iishe, ndipo ambapo simu zitarudishwa kwa wachezaji. Lakini pia huko nyuma kidogo wachezaji walikuwa wanaenda kambi nje. Simba walikuwa wanaenda Morogoro, Yanga labda wanaenda Zanzibar, hivyo walikuwa wanafanya vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa dabi imeanza kuzoeleka. Young Africans bado yuko Avic Town, Simba tayari ameshaelekea zake Zanzibar. Sasa hivi ni vijimambo ambavyo vinaendelea, kwa sababu wachezaji sasa hivi hawanyang'anywi simu kama zamani, kwa sababu mambo yameshakuwa mazuri. Unajua kwamba tayari watu wameshacheza sana hizi dabi, pressure imeshapungua tofauti na zamani. Sasa hivi pressure sio kubwa kama zamani, unajua. Ndio maana unaona wachezaji wala hawana pressure, wako wanapiga misele wala hawajali na vitu kama hivyo. Sasa kwa kauli ambazo zimeanza kutokea kutoka kwa waandishi wa habari, tena wengine wakubwa zaidi, ni kwamba kuna viashiria vyovyote ambavyo vipo na vinaendelea. Haiwezekani tu from nowhere mtu akaanza kuposti kitu ambacho pengine hana uhakika nacho.
Kabisa.
Lakini wanachojaribu kuzungumza hawajaweka wazi kwamba ni klabu ipi ambayo au viongozi wapi wanafanya Lakini ukijaribu kuangalia wengi wanagusa zaidi upande wa Simba, kwa sababu ukijaribu kuona Privadinho amekuja ameshadadia hiyo issue.
Friji Bovu leo unaniangusha Friji Bovu.
Ingekuwa iko upande wao wala asinge kuja kuishadadia zaidi ya kuja kuiattack kwamba kujidefend wao kama wao. Lakini Wilson Oruma ukiangalia amewagusa kabisa Simba, iko wazi.
Kwamba usajili wa kocha bora, pre-season bora.
Yaani umesajili kocha bora, kwa nini umempa pre-season? Kwa nini usisajili wachezaji wazuri? Lakini mbaya zaidi ni kwamba Angekuwa hajaja Haji Manara, wangekuwa wamekuja waandishi tu hawa, sijui Oruma, sijui Edo Kumwembe, mimi ningejua ni propaganda tu ambazo pengine hazina maana, au kwa sababu sio viongozi wa hizo timu, lakini pia sio mashabiki wale, ni wachambuzi na ni waandishi wa habari. Lakini mara baada ya kuona video kwa Haji Manara, mimi nikaona ni wazi kabisa kwamba Simba ndo wamehusika kwenye huo mchongo, na wao ndo wanasema iko wazi kwamba wanafanya mawasiliano na wachezaji wacheze chini ya kiwango, wako tayari kutoa pesa ili wachezaji wacheze chini ya kiwango, ingawa hawajathibitisha kwamba ni viongozi gani hao ambao na wamewasiliana na mchezaji gani ili acheze chini ya kiwango na wao waweze kuchukua ushindi katika huo mchezo.
Kwani kuna mchezaji gani bora ambaye yupo kwenye kiwango sasa hivi Yanga?
Yanga wana wachezaji wengi sana, lakini mchezaji bora sana ni Stephane Aziz Ki ambaye ndio mchezaji ambaye kwa sasa ni threat kwa Simba, kwa sababu Stephane Aziz Ki akiwa kwenye ubora, Simba wanajua kabisa kwamba hali yao itakuwa mbaya sana. Kwa hiyo mchezaji ambaye kila nikijaribu kuangalia hata kwenye mitandao wanamtarget zaidi ni Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni quality top top top, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo, lakini na aliahidi goli pia kwenye michuano hii au kwenye dabi aliahidi goli.
Na aliahidi goli, unakumbuka? Kesho kwenye dabi, tarehe 20.
Aliahidi shilingi ngapi? Milioni, si ndio? Sasa mimi nakuja pia na hoja zangu. Unajua haya mambo yapo tangu zamani. Ndio maana kuna kipindi Simba pia wao waliwashutumu wachezaji wao kadhaa mara baada ya kupoteza mchezo wao wa dabi ya Kariakoo magoli 5. Simba walimshutumu Chama Clatous Mwamba Lusaka kwamba aye amekuwa duka, amehusika pia kuwahujumu Simba. Unakumbuka issue ilienda hadi kule bungeni, lakini pia baadaye wakaja wakasema pia Manula naye amehusika kuweza kuigharimu timu yao kwa namna moja ama nyingine. Kuna namna ilifanyika na viongozi wa Yanga. Sasa mwingine akatajwa Henock Inonga Baka miongoni mwa wachezaji pia ambao wamehusika kuweza kuihujumu timu. Issue ilienda hadi bungeni. Nakumbuka mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga ndio alikuja na hiyo hoja kwamba wachezaji sasa wanatumika na vitu kama hivyo, TAKUKURU inabidi wafanye kazi yao. Sasa ukija kwenye hizi scenarios unaona kabisa kwamba huu mchezo upo, na kama huu mchezo upo, mimi nakuja kuwauliza maswali pia viongozi ambao wanahusika na huu mchongo. Wanapofanya usajili wa wachezaji wakubwa, wanapotoa pre-seasons na wanapofanya usajili wa makocha wakubwa kama hawa, huwa wanazingatia nini? Kwa sababu unasajili mchezaji mkubwa, unasajili kocha mwenye viwango vikubwa na benchi lake lote la ufundi, alafu still bado unataka ununue wachezaji wa timu pinzani ili uweze kupata matokeo. Sasa ina maana kwamba wewe hujiamini katika sajili ulizozifanya, huamini kwa wachezaji ulionao, huamini kwa kocha ulionaye, huamini kwa benchi lako la ufundi, sio? Kwa maana kwamba wote mbinu zenu zimeisha. Viongozi wameishiwa, wachezaji wameishiwa na makocha pia wameishiwa. Sasa hii inaniletea ukakasi kwamba yale tulikuwa tunasema mwanzo kwamba watu wengi sasa hivi wanasema Simba imeshuka kiwango, wachezaji wako chini, wanaogopa kupigwa goli 5. Na hii viongozi wa Simba mimi nilijua lazima kuna baadhi ya viongozi wanatumia namna yoyote tu Simba wafanye vizuri katika mchezo ili waendelee kubaki katika nafasi zao. Sasa kuna baadhi ya viongozi wamekataa kwanza kuondoka madarakani. Kuna baadhi ya viongozi bado kuna chungu moto, chungu moto, bado hawajajua hatima yao. Kwa lazima tu watu wapambane ili Simba ashinde hii mechi. Simba asiposhinda hii mechi, viongozi wote wataondoshwa. Kocha mwenyewe naye atakuwa na hatihati, wachezaji pia watakuwa na hatihati, wachezaji wengi sana wa Simba, sio? Sasa kuna namna yoyote inafanyika ili Yanga apoteze mchezo kwa namna yoyote, either uwanjani au nje ya uwanja. Sasa Simba wamefanya pre-seasons nyingi sana. Walienda hadi Uturuki. Fao pre-season Uturuki, kuna muda walipata safari wakaenda Dubai na kocha Robertinho Oliveira, wamekula sana misele Zanzibar, wanaenda na kurudi, wanafanya hizo pre-seasons. Simba walifanya pre-season ukiachana na msimu uliopita, msimu wa nyuma yake walifanya pre-season Ismailia kule Misri chini ya Zoran Maki, lakini baadaye bado hawajafanikiwa kuchukua ligi kuu ya Kanada Tanzania bara wala ngao, sio? Ndio msimu wanapata ngao. Sasa mnafanya pre-season za gharama sana, mnasajili wachezaji rundo, bado hawasaidii ninyi tu kupambana na Giant mtani wenu kuweza kuchukua walau pointi 3 kwa mtani wenu. Ina maana mmeishiwa. Kuna mahali ambapo panavuja, kuna mahali panapaswa kurekebishwa haraka iwezekanavyo. Kama ni kusajili wachezaji wenye quality, vijana wenye talent ambao wana hiyo energy ya kupambana, wana jihad, wana endurance ya dakika 90, Simba wanaweza wakarudi kwenye mbio zao za ubingwa kwa misimu ijayo. Lakini kwa sasa hali ni mbaya, wamefeli na wanatafuta sasa mbinu ya wao kuweza kupata matokeo, na Ili viongozi pia waendelee kusalia katika nafasi zao, kwa sababu wanajua kabisa wakipigwa hakuna namna, no way out, viongozi watabaki, watasalia kwenye hizo nafasi. No way out, wachezaji baadhi watasalia, wachezaji wengi wataondoka pale, kwa sababu Simba hawatakubali kupigwa mechi mbili, yani kupigwa mara mbili kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa sababu ina maana Simba atataniwa msimu mzima mpaka msimu ule unaokuja. Yani msimu mzima Simba watataniwa. Na kuna hii hapa, Simba hata kama hawatachukua ubingwa msimu huu, kwa sababu ubingwa pia umekuwa mgumu sana. Hata kama hawatachukua ubingwa, wao wanachotaka wamfunge Yanga ili kutoa hiyo aibu. Wasimpe Yanga ubingwa na wao wafungwe tena mara mbili kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa hiyo haya mambo yanayoendelea mimi kwangu mimi nayapinga sana, na kama yapo yanayoendelea TAKUKURU wanafahamu, wao wanafahamu kabisa watu wa mawasiliano yanayofanyika either kwa WhatsApp. Kwa siku hizi watu hawatumii simu za kawaida kwenye michongo kama hiyo, watu wanapigiana simu kwa WhatsApp na vitu kama hivyo. Lakini kama mchezaji huyo ambaye amewasiliana na viongozi wa Simba, kama yeye atakuwa anataka kuwakaanga Simba, ni rahisi sana kuwakaanga, kwa sababu sasa hivi kuna njia nyingi sana za kurekodi mawasiliano. Yule anayekupigia unaongea naye na mambo yanaenda vizuri tu hadharani. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote imefanyika, TAKUKURU aliingilia kati na hiyo klabu inabidi ipigwe fine nzito. Lakini pia unafahamu TAKUKURU akiingilia sakata na wakibainika, klabu huwa inapitia kipindi kigumu sana. Kuna sheria kali sana huwa inatumika.
Lakini moja ya kitu ambacho pia TAKUKURU wamesema wao wenyewe kwamba katika huu mchezo utaingilia kati. Lakini
Kwa sababu jaribu kuangalia wachezaji kama Shishimbi, naye alihusishwa kwenye ile mechi ya goli 4-1, aliuza msikiti unakumbuka, Luis Jose Miquissone akafunga goli, unakumbuka Bernard Morrison. Haya mambo katika dabi ya Kariakoo yapo sana na wachezaji wanatumika pia. Sasa mimi najiuliza maswali, Simba wanawezaje pengine kumshawishi Stephane Aziz Ki? Sababu Aziz Ki ni most paid pale Young Africans. Unajua Aziz Ki ndio mchezaji anayelipwa hela nyingi sasa hivi pale Yanga, milioni 23 kwa mwezi.
Kuna data, umeziona zile data ambazo zimetoka sisi ya mchongo.
Nimeziona zile.
Mtu alipo 600,000 Yanga.
Una mimi si nilikwambia? Kwani
Wamechora bwana, hata kwa wamechora wala sio kweli. Mimi sitaki kuamini kwamba kuna mchezaji wa Yanga analipa 600,000.
hata 300,000.
Siamini.
Kwani mimi si nilikwambia? Mimi nilikwambia kuna wachezaji wakikaa pale wao wanajua brand zipo tu.
Mimi siamini. Mimi siamini.
Kwa hiyo hata wajali.
Wewe unaamini?
Kuna watu walipwa
Wewe unaamini?
600,000. Kuna watu wanalipwa mzee. Mbona vitu vipo? Ile data mimi nitaileta hapa nije kuletea. Watu walipwa 600,000 kaka.
Hii.
Hata 300,000 watu wanapewa. Ha?
Hapana, bora aje kutangaza tu.
Wewe shangaa. Wewe shangaa.
Bora aje huku kutangaza.
Kwa hiyo sasa Aziz Ki ni most paid milioni 23 kwa mwezi, na sasa hivi ameshaongezewa marupurupu kuelekea mkataba mpya, ingawa bado hajaanza kulipwa kwenye hela zake za mkataba mpya. Aziz Ki ana fedha nyingi sana, Aziz Ki ana uwezo mkubwa sana, Aziz Ki ana passion na klabu ya Yanga.
Na anaipenda klabu.
Kwanza watu inabidi waelewe, Aziz Ki ana passion, Aziz Ki ana spirit, Aziz Ki ana love na hiyo klabu Young Africans.
Toka zile ofa.
Aziz Ki kupokea pesa ya upande wa pili ni kitu ambacho mimi siamini kwa upande wangu. Na najua kama kuna jambo hilo limefanyika, kuna watu wanataka kufanya ushawishi, lakini kwa Aziz Ki inadunda. Yaani labda waseme mchezaji mwingine, ila kwa Aziz Ki inadunda. Yule mchezaji hata akitolewa tu, akipelekwa sub, akipelekwa nje, huwa anakuwa zaidi ya kocha, tena ndo anakuwa mtamu akiwa nje, anatoa maelekezo kila wakati yuko hivi.
Moto.
Sasa mchezaji wa hivyo anakubali vipi kuidhulumu timu yake au kuigharimu timu yake au kuihujumu timu yake? Ni vitu ambavyo haviwezekani. So kwangu mimi hivyo vitu vimedunda, lakini kiusema kweli Simba wanapaswa kufanya usajili mkubwa sana. Simba wanapaswa kuboresha kikosi chao. Simba wanapaswa kuwa karibu na wachezaji wao. Simba wanapaswa kutengeneza system bora ambayo itawafanya warejee kwenye ubora wao, ili kuepukana na hizi kelele ambazo zinaendelea kwa sasa, ili kuepukana na hizi scenarios ndogo ndogo ambazo zinatokea, kwa sababu hizi zinachafua pia klabu, hizi pia zinaharibu image ya klabu, hizi pia zina demoralize ubora wa Simba ambao wametengeneza kwa misimu 5 hadi 6. Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Simba imefika robo finali 5, Yanga ndio amefika 1. Simba hawa ndio timu pekee ambayo imecheza michuano ya African Football League. Tena Simba wakicheza katika zile top 8 clubs in Africa, you understand? Simba wamecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na National Ahli pale. Kwa hiyo Simba wametengeneza image ya nchi hii kwa ukubwa wake. Simba wameweza kuiflorishi nchi kwa ukubwa wake, kwa maana kwamba kufanya nchi yetu ya Tanzania kuonekana kwamba ni kiwanda cha soka, kwa sababu imefanya makubwa sana. Wachezaji wengi wamekuja hapa, Wanataka kucheza Simba, vilabu vingi vinataka kucheza hapa katika ardhi ya Tanzania kwa sababu ya Simba. Simba imefanya mengi. Haya leo unaona Yanga wanafanya, wamepitia katika kipindi kigumu, lakini wamejifunza kutoka kwa Simba, wamefanikiwa. Simba waangalie wapi walipodondoka ili warudi upya, sababu ni timu ambayo imetengeneza image kwa muda mrefu. Wasiingie kwenye hizi kashfa ndogo ndogo ambazo zitawaharibia hata wao ambao wamepambana kutengeneza na kuweka Tanzania kwenye map, kwenye ramani ya soka barani Afrika na duniani. So to me, kama mambo yapo yanaendelea, kama kuna kiongozi wa namna hiyo, mimi nafikiri inabidi afuatiliwe, uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo, wamtie kwenye mikono ya dola ili aachane na masuala ambayo hayana faida.
Sawa, tumtie kwenye mikono ya dola. Nataka tuzungumze, tumemaliza hayo ya Haji Sunday Manara, ya Wilson Huruma mtangazaji kabisa huyu, pamoja na Edu Kumwembe mtangazaji nguli kabisa. I hope kwamba yule ambaye anaendelea kutazama amepata madini kufahamu kwamba kinachoendelea, kwamba inasemekana kwamba kuna team A imetuma pesa kwa mchezaji au inamrubuni kuelekea hii dabi. Hatujafahamu, sisi tumetoa yale ambavyo ndugu zetu hao wamejaribu kuchagiza tu. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe, japo tunaendelea kugusa kidogo kidogo. Leo ni siku ya Jumanne. Leo ni Jumanne bwana. Benchika, Gamondi, hawa ni watu wawili. Tumeanza kuona falsafa zao za uchezaji. Nataka tuweze kugusia kwa ufupi tu kabla tujaendelea mbele. Gamondi unamwonaje? Benchika unamwonaje kuelekea hii dabi? Pengine tunaweza kusema kwamba Benchika baada ya huu mchezo anaweza kaaga kwa sababu rekodi yake inasema kwamba kuacha timu kwake sio kitu cha kigeni, ni cha kawaida sana.
Mimi kati ya Benchika na Gamondi mpaka sasa mimi nitaondoka na Gamondi. Yaani ukinipa makocha wawili, mimi nitaondoka na Gamondi. Kwa nini? Gamondi amefanikiwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Gamondi ndani ya muda mfupi sana ameonyesha ubora mkubwa sana. Ndani ya muda mfupi ametengeneza spirit ya upambanaji kwa wachezaji wake, ametengeneza mfumo ambao kila mchezaji wa Yanga ananufaika nao uwanjani. Ametengeneza partnership ambayo anaweza akatumia zaidi ya wachezaji wawili kwa wakati mmoja. Partnership yake aliyotengeneza, mchezaji aliyokutoka nje kuingia ndani bado anaenjoy kucheza na feel flexible, sio? Sasa kumpata kocha hivyo ndani ya muda mfupi na akaweza kufanya makubwa namna hiyo ni kitu kidogo sana. Na kwake yeye ni kitu kidogo, lakini kitu kikubwa sana ambacho sio rahisi kwa kocha yoyote yule. Kumbuka amekuta timu ndani ya msimu mmoja tu ambapo imefika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika chini ya Nasreddine Nabi ambaye alichukua mataji ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mataji mawili pamoja na Azam Federation na Ngao pia. So amekuta timu iko kwenye hadhi ya mataji, timu inanukia vikombe, sio timu imesheheni vikombe kwenye makabati. Hiyo pressure aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kocha mwingine kwanza angeshindwa kuanza na ile kasi yake, lakini Mwamba amefika ndani ya muda mfupi akibadilisha timu. Watu wakamsahau Nabi haraka sana kutokana na ubora wa Young Africans. Hawana mshambuliaji lakini bado still Yanga ndo wanaongoza kwa idadi kubwa magoli. Sasa wachezaji ambao walikuwa hawaonekani sasa hivi wanaonekana ndani ya Yanga. Mtu kama Aziz Ki alikuwa haonekani kipindi cha Nabi, sio? Yeye amekuja ndo mchezaji wake tegemezi kwa sasa. Mchezaji kama Mkude ndo amesajiliwa, sio? Kipindi hiki watu mwanzo walikuwa wanasema Mkude acheze, lakini amewaka, sio? Mchezaji kama Maxi Pacome Zouzoua wote wa moto. Atola Kwasi, Baka, Bakari Nondo, Job wote wa moto. Sasa ukimwangalia Nickson Kibabage pia wa moto kweli kweli, Kibwana Shomari wa moto, wachezaji wote wameimarika, wako sawa. Lakini mfumo wake unawavutia zaidi Young Africans. Namna ya kucheza ukiangalia, amefanikiwa mpaka sasa, amepoteza mechi mbili tu, hana sare yoyote kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tayari amefika hatua robo finali, amedondosha. Angalia namna ambavyo alitolewa na Mamelodi Sundowns. Ni ametolewa kwa uhaini. Unajua uhaini ni kwamba mtu amenyongwa, kunyongwa au kukatwa shingo.
Na kocha wao amefollow mpaka Yanga.
Jana amewafollow Yanga, amemfollow Engineer Hersi pia.
Asiara ni Azizi.
Sasa pamoja na Ziki kocha wa Mamelodi, Rulani Mokwena. Sasa kocha wa Simba kwa kipindi hiki ameshindwa kuiinua timu. Amekuta timu iko down chini ya Robertinho Oliveira, lakini ameshindwa kuadd kitu. Alichokiongeza Robertinho Black Benchika kwenye Simba ni kuongeza spirit tu ya upambanaji.
Nampenda Robertinho.
Sana mzee wa Objective alikuwa anajua sana. Kwa hiyo alichoongeza yeye ni spirit tu kidogo kwa Simba. Tena katika zile mechi za kwanza wakati wachezaji wanapambania namba, ndio tulikuwa tunaona spirit kidogo, watu wanapambana, wanajituma, kina Saido, kina nani, kina Onana, kina Kibu. Lakini mara baada ya wachezaji wale kuingia kwenye mfumo na akili ya kocha, wachezaji wakarudi tena chini.
Vile vile uhalisia wa kiwango chao.
Ndio shida ilikoanzia. Yaani wakati wachezaji wanatafuta nafasi, wakamuonyesha kocha kwamba tuna uwezo, wakapambana.
Nana Ronaldo fulani.
Kila mtu akawa anataka acheze. Onana ndo usipime.
CR7.
CR7 akifunga anaruka pop.
Ile mechi aliwaka ile mechi.
Haya, Kibu wa moto, kila mtu wa moto. Sasa mara tu baada ya kupata nafasi, wachezaji wamerudi kule kule walikotoka.
Halisi yao.
Mifumo yake sasa imekuwa migumu sana kwa sababu Chama Clatous anaenjoy sana kucheza eneo la namba 10. This time Chama anapelekwa kama winga wa kushoto au winga wa kulia, kitu ambacho sio sawa kwa Chama. Chama anapelekwa kwenda kuchukua mipira chini.